Heshima ambayo mmempatia kuwa mgeni rasmi. Lakini sambamba na hilo, anaomba niwaleteeni salamu za kiongozi wetu mkuu kwamba kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya kwenye nchi hii na hususan katika jiji hili la Dar es Salaam, mnafanya kazi kubwa sana. Na leo hii mnapokwenda kufanya, mnafanya makubwa zaidi kuliko yale ambayo mliyaweka kama dhamira ya benki. Mnaendelea kufanya kazi kubwa kama benki kwa kutoa ajira, kutoa mikopo, lakini kutoa fursa mbalimbali. Lakini sasa mnaanza kujikita kwenye eneo la afya, lakini na kuangalia maisha ya watoto ambao mnaenda kujikita kwa watoto njiti. Miaka ya zamani watoto hao walikuwa hawapati nafasi ya kuendelea kuwa hai, lakini nyinyi mnaona namna gani mnaweza kwenda kununua vifaa ambao vifaa hivi ni vya gharama kwa ajili ya watoto hawa, sambamba na ukarabati ya watoto maalum au watoto wenye usonji. Hivyo natumia nafasi hii mkuu wa mkoa kwa dhamira ambayo kama benki mmeamua kuifanya. Anasema mara zote benki zina malengo ya kutafuta faida. Ni mara chache kuona benki ikimfikiria mtu, lakini benki yenu, Benki ya Maendeleo, imekuwa ni benki kubwa ambayo inafikiria watu. Hivyo anakuja na kutoa pongezi na shukrani kwa taasisi, maana yake kanisa, kwa uanzishwaji wa benki na kwa kuisimamia malengo ya benki. Hivyo anasema, na bahati nzuri katibu mkuu yuko hapa, naomba nipelekee shukrani na pongezi za serikali kwa askofu wetu Dr. Malasusa kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Na anasema sisi kama serikali tutaendelea kuwa pamoja na Benki ya Maendeleo mahala popote, saa yoyote, nyinyi tualikeni na sisi tutaendelea kushiriki. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu serikali ndio mdau mkubwa wa vianzio vya fedha kutoka, hivyo msisite mahala ambapo Maendeleo Benki inaweza kushirikiana na serikali kwenye akaunti mbalimbali za halmashauri na taasisi nyingine, msisite kuja kushirikiana na serikali. Pongezi na shukrani zingine ni namna gani ambavyo mmeendelea kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo la wafanyabiashara ndogo ndogo. Anawapongeza na kuwashukuru, na mimi ni shahidi. Wakati wa semina yao mlitoa semina nzuri kwenye mikopo ambayo mmeendelea kuitoa kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa pale Kariakoo, kwa maana kwenye jiji letu la Dar es Salaam, wafanyabiashara ndogo ndogo machinga wako zaidi ya 10,000. Sasa kama utafungua akaunti kwa wafanyabiashara 10,000, maana yake unaenda kusaidia kama kila mfanyabiashara mmoja akawa na watu watatu, maana yake mnakaribia watu 30,000 mnaenda kusaidia maisha yao. Lakini leo hii kama Benki ya Maendeleo Bank mnaenda kufanya mambo makubwa, kwa sababu mnaenda kuwasaidia wafanyabiashara hawa kuwa na maeneo yao ya makazi. Mmeenda kutafuta maeneo ambayo wanapewa leo hii viwanja. Mkuu wa mkoa anasema asanteni kwa yote ambayo mnaendelea kuyafanya. Lakini kwenye hili la leo, mimi naomba nitumie nafasi hii kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kuwapongeza na kuwashukuru sana. Mnafanya matembezi ya kushirikisha wadau mbalimbali, lakini lengo la matembezi hayo ni kuchangia fedha ya shilingi milioni 200. Lakini mmesema kwenye uchangiaji wa milioni 200 kuna mauzo ya t-shirt, lakini pia kuna mauzo ya tracksuit. Sasa mimi naomba Dasi ataweza sasa, yeye atatafuta namna ili aweze kupata t-shirt. Tuanze, si ndio tunaanza bwana? Yeye Dasi aweze akapungua zisizopungua 10, kwa maana ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa maana sisi tutachukua hiyo package ya t-shirt na hizo mizake kama ni medali nini, lakini kwa watu 10 katika ofisi yetu, ili tufikie lengo, kwa sababu leo hii hatutembei tu kwa ajili ya afya yetu, lakini tunatembea kufikia malengo. Niwaombeni washirika wote ambao mpo, tutashiriki kwa siku hii ya leo kuanzisha haya matembezi. Matembezi haya hayaishii kilomita 6 tunayokwenda kuyafanya leo. Matembezi haya yanakwenda kuishia kupata zaidi ya milioni 200 ili kuweza kupata vitanda na vifaa tiba na ukarabati wa majengo ambayo tumedhamiria. Tukishafikia pale ndipo tutakaposema zile kilomita ambazo tulikuwa tunataka kutembea tumefikiwa. Lakini tukienda kwa kufikiria, tunaenda baada ya daraja, tukifika pale, tukishamaliza, tukienda viwanja vya farasi ndio tumefikia mwisho. Tutakuwa tunajidanganya, maana yake hatujaenda na dhamira ya bodi. Ili kwenda na dhamira ya bodi, Kila mmoja atakapokuwa anatembea afikirie tunatafuta milioni 200, tunatafuta fedha kwa ajili ya kumsaidia mtoto mwenye usonji aweze kujengewa ukuta, aweze kuboreshewa madarasa, aweze kutengenezewa vitanda. Maana yake ni kwamba hata kama una mashuka mazuri yapeleke, una ndoo za rangi peleka, una utofali peleka, una saruji peleka. Fedha hizi zote zitakwenda kufikisha kilomita hizi za kutembea kuwasaidia watu hawa. Lakini sambamba na hiyo, tunatafuta vitanda na vifaa tiba kwa ajili ya kituo chetu cha KCMC pale ambacho kinafanya kazi kubwa. Kituo kile hakihudumii watu wa Kilimanjaro peke yake. Kituo kile kinahudumia kanda, kwa maana yake ni kituo cha rufaa. Maana yake wakina mama wajawazito maeneo yote katika kanda ile wanapopata matatizo wanakwenda pale. Hivyo tuwafikirie wale watoto njiti namna gani wanaweza kukua. Hivi ndizo kilomita ambazo mimi na wewe leo hii tunakwenda kuzitembea. Basi sina mengi ya kusema. Mengi yangu ni kupata hizo pesa, ni kupata hizo milioni 200. Lakini nikushukuru, kunao wadau wengi sana hapa nimewaona. Itakapofika mahala pa kukamuana na wadau, basi tutaendelea kushirikiana, tuone namna gani wadau wanaweza kutoa yale yote ambayo yanawezekana. Na mimi nikuhakikishie, madam tunakwenda na hiki kituo kingine kiko maeneo ya kwetu ambacho profesa yupo, tutaendelea kuona namna gani tunashikana mkono ili lile lengo la kanisa, lakini lengo la Maendeleo Benki liweze kufikiwa. Baada ya kusema hayo, ni washukuruni tena kwa nafasi ambayo mmempatia mkuu wetu wa mkoa, na amesema kilomita hizi nitakazotembea sio za kwake, hizi zangu. Yeye atakuja kuzitembea za kwake, na bahati nzuri tarehe 2 waziri mkuu atakuwepo, na yeye mkuu wa mkoa atakuwepo, na sisi wakuu wa wilaya tutakuwepo kuunga mkono kwa sababu ya kazi hii mnayofanya. Lakini anasema amefarijika sana na kauli mbiu yenu ya matembezi haya ya hatua za faraja. Maana yake anaamini na yeye kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kila hatua tutakayopata itatupa faraja ya malengo yetu ambayo tunataka kwenda kuyafikia. Baada ya kusema hayo, na washukuruni tena, niko tayari kwa kuanzisha matembezi na yafungua rasmi matembezi haya ya faraja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa, tunaomba mkurugenzi pamoja na mgeni rasmi tuweze kufungua. Karibuni huku mbele, wengine wote tukae huko, tukaribuni mbele hapa tuweze kufanya ufunguzi rasmi, tuzindue mbio hizi, halafu nitawatajia ruti. Na hivi sasa tuko live kupitia Upendo Media, Upendo TV pamoja na YouTube ya Upendo Media. Tuko live kabisa. Tunaomba tuweze kuzindua. Karibu katibu mkuu, karibu mwenyekiti, karibu mwenyekiti, mjumbe wa bodi, profesa, tunakukaribisha. Karibu na karibuni sana. Basi tunasherekea katika uzinduzi huu. Haya, nakata utepe. Makofi, makofi, makofi matatu, makofi. Asante sana, asante sana. Asante sana mgeni mheshimiwa. Asante sana. Asante sana. Piga picha muendelee. Asante sana, asante. Karibuni. Wakati mgeni anaendelea kuzindua pale, naomba niendelee kuwatajia ruti yetu tutakapoanza leo sasa. Nataka kutaja ruti tutakapokwenda. Naomba mnisikilize. Asante, nataja ruti. Naomba nitaje ruti ambayo tutapita ili sasa tuanze mwendo wetu. Tunatoka hapa ruti number 1 kutoka Luther House, tunapita Sokoine Drive hapa, alafu tunaenda Ohio, tunapandisha juu hapa Kivukoni, alafu tunaenda maktaba upande huo Azikiwe kwa pale ruti yetu itapita pale Ghana Street, Ohio, Ali Hassan Mwinyi, Ghana Street ile kuteremka makao makuu ya polisi ya zamani, alafu tunaenda Ali Hassan Mwinyi, tunaenda Ufukoni Road, Aga Khan Roundabout, tunaenda Tanzanite Bridge, Kenyatta, viwanja vya farasi. Tumeelewana ruti, tumeipata hiyo? Basi tunataka tuanze mbio zetu na rasmi, tunaomba utuongoze kwa ruti hiyo. Karibuni.
Niko na project manager wa Maendeleo Bank Marathon, Nora Kimambo, hongera sana.
Asante sana.
Nimeona leo mmefanya uzinduzi rasmi wa Maendeleo Bank Marathon. Kwa mtu ambaye ndio mara ya kwanza anaisikia kupitia Pazia TV, unamwambiaje kuhusu kushiriki Maendeleo Bank Marathon na lengo kubwa la Maendeleo Bank Marathon hatua ya faraja 2023?
Mi nadhani umeona fujo zilivyo kubwa na zilivyo nyingi sana huko barabarani. Tumepata wadau wengine wakituunga mkono, japo hawajui wanakimbia kuhusu nini, lakini shangwe imewafurahisha kiasi kwamba tumeungana nao na wamekuja kugundua hizi shangwe ni za nini. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, natamani tushiriki wote kwa pamoja, na ushiriki wake ni rahisi tu. Ukiingia kwenye website yetu ya maendeleo www.maendeleobank.co.tz utakutana na kipengele cha Maendeleo Marathon. Ukiingia pale unaweza kujisajili kiulaini kabisa. Lakini pia ndugu zetu Tigo wameturahisishia, wana mfumo wao unaitwa Ticket Solution. Ukiingia kwenye Tigo Pesa, menu ya Tigo Pesa, ukibonyeza namba 5 kwenye kulipa namba 7 kuna kununua tiketi. Ukinunua tiketi pale inakwambia marathon gani, utaona namba 3 Maendeleo Bank Marathon. Ukiingia pale unajisajili moja kwa moja. Kwa hiyo inakupa kibali cha tarehe 2, tushirikiane wote pamoja katika viwanja hivi.
Okay. Kwa mtu ambaye afahamu ni kilomita ngapi ambazo watu watakimbia kwenye Maendeleo Bank Marathon?
Kuna kilomita 5 ambayo tunaita fun run, kuna kilomita 10 ambayo tunaita corporate run, kuna kilomita 21 ambayo tunaita half marathon. Lakini kuna wale wana watoto wadogo, lakini pia tutakimbia na wale watoto wetu wenye shida ya akili kidogo. Wale tumewatengea special yao na madaktari wao ambao itakuwa kilomita 2.5. Kwa hiyo hizo zote katika ukiingia kwenye kujisajili pale unachagua uwezo wako upi. Bwana Pazia, najua wewe ni 21.
Yeah, mimi 21.
Kwa hiyo iko clear kabisa.
Au sio? Katika mbio hizi za Maendeleo Bank Marathon ni kiasi gani ambacho mnatarajia kukusanya na zitakwenda kufanya kazi gani?
Tunatarajia kukusanya milioni 200. Milioni 100 kwa ajili ya kituo chetu cha KCMC, hospitali ya rufaa ya KCMC Kilimanjaro. Na kule tutaenda kusaidia odi ya watoto waliozaliwa kabla ya muda, yani watoto njiti. Wale wanapokea kidogo watoto njiti katika utaratibu wa utamaduni wa zamani. Kwa hiyo tunaenda kuwanunulia vile vitanda vya kisasa kwa ajili ya kupokelea wale watoto ambao vita generate joto automatically mpaka mtoto kufikia ukomavu. Lakini pia milioni 100 nyingine kwa ajili ya kituo chetu cha Diakonia ambacho kinatunza watoto wenye usonji. Tutaenda kurekebisha yale majengo. Ni ya muda kidogo, kuanzia mwaka 1964 mpaka leo. Kwa hiyo ni muda kidogo, tunaenda kuyaboresha, kutanua madirisha, kuongeza kozi kadhaa na kutengeneza fensi kwa ajili ya kuweka yale mazingira mazuri kwa ajili ya wale watoto. Yeah.
Thank you so much.
Thank you very much.
Nipe tano. Hatua ya faraja.
Hatua ya faraja.
Mimi naitwa John Pazia na hizi ni mbio za Maendeleo Bank Marathon 2023. Kumbuka mbio hizi zinafanyika tarehe 2 mwezi wa 9 hapa viwanja vya Green Park Masaki, Dar es Salaam, Tanzania. Watu mbalimbali wanatarajiwa kushiriki mbio hizi za Maendeleo Bank Marathon hatua ya faraja. Endelea kusubscribe Pazia TV live on live kutoka Green Park Masaki. Mimi naitwa John Pazia. Mimi nitakimbia kilomita 21 Maendeleo Bank Marathon hatua ya faraja. Kama unafahamu mbio za Maendeleo Bank Marathon zimewakusanya watu tofauti tofauti, na nimekutana na masista zangu hapa. Mambo vipi?
Safi.
Nianze na kwako, unaitwa nani?
Veronica.
Vero, nataka uniambie umejisikiaje kwanza leo uzinduzi wa Maendeleo Bank Marathon hatua ya faraja?
Kwanza nimerefresh and nimefurahi sana kuona watu wameitikia, watu wengi. Yes.
Milioni 200 zinahitajika. Wito wako kwa Watanzania ni upi?
Okay, ningependa kuwaomba Watanzania wote tujitahidi kwa wingi ili tuweze kushiriki kwa sababu lengo letu ni kwenda kuwasaidia watoto. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kusaidia hivyo. Alafu pia hii ni part of mazoezi, so we need this kwa ajili ya afya zetu.
Au sio?
Yeah.
Kilomita ngapi utazikata?
Mi nakimbiaga 21. Yes, yes.
21 kwa 42.
21.
Kwa 42.
Wow. Na mmejipangaje sasa kwa ajili ya tarehe 2?
Fiti kama ulivyoona, tumekimbia mwanzo mwisho. Tumefika hapa, tunasubiria hiyo tarehe 2 tunyoshe zaidi.
Okay.
Yes.
Kuna watu ambao hawapendi mazoezi na wakiona watu wanafanya jogging wanawachukulia poa. Hao watu mnawaambiaje ili waweze kushiriki tarehe 2 Maendeleo Bank Marathon?
Afya ni mtaji na kukimbia sio wisho, ni kuweka afya fiti. Bila afya hauna unachokitafuta kwenye maisha. Yaani hata unachokihangaikia kama una afya njema huwezi kukienjoy. Kwa hiyo ni vyema tukajiandaa kiafya, lakini pia kuchangia nia nzuri ya maendeleo ya kusaidia watoto na kuendeleza pia afya zetu. Yes. Yes, yes.
Alright. Ngapi tunazikata?
42.
Hey! Mko vizuri.
Sana sana.
Alright, tunakwenda kuwasaidia watoto ambao wana mahitaji maalum KCMC Kilimanjaro na Temeke pale Mtoni Diakonia. Hatua ya faraja, ukisikia hili neno nini kinakuja kwenye akili yako?
Kwanza ukisikia tu hatua ya faraja, we mwenyewe unafarijika kwa neno lenyewe. Mimi nafikiri ni nafasi pekee kwa watu ambao wanapenda kusaidia. Nafikiri ni nafasi mojawapo nzuri sana. Kwa hiyo ningependa kuomba Watanzania waje kwa wingi, sisi tutakuwepo hapa kwa support. Kuna ambulance jamani. Kwa hiyo wasijali kwa hilo. Nawakaribisha sana.
Thank you so much.
You are welcome.
Tukutane tarehe 2.
Tukutane tarehe 2.
Maendeleo Bank Marathon.
Mwendo wa faraja.
Mmetisha sana. Asante sana. Alright. E bana, tuko na watu kutoka EFM Jogging Club. Kaka, mambo vipi?
Bana, safi kabisa.
Uko poa?
Poa kabisa.
E bana, Maendeleo Bank Marathon hatua ya faraja kwa mara ya kwanza kabisa. Ninyi najua ni wakimbiaji hodari bingwa kabisa hapa Tanzania. Mmeipokeaje kwanza?
Kama walivyotuona sisi tumeipokea vizuri. Jambo la watu wa marathon lilipo na sisi lazima tuwepo. Ndio maana katika brandi ambazo katika tukio la leo ukizitazama lazima utaiona hii brandi. Kwa sababu ndio shughuli zetu. Si shughuli zetu ni marathon, shughuli zetu ni jogging. Na kwa jambo hili ambalo leo limezinduliwa, tuko nalo bega kwa bega. Tumeanza nalo lalo lalo na tutamalizana nalo. Naam.
Okay. Mnawaambiaje Watanzania kuhusu kujisajili kwa sababu milioni 200 zinahitajika kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum?
Tumemsikia mkuu wa wilaya katupa mwongozo. Mkuu wa wilaya ni serikali na serikali ndio chombo ambacho kinatusimamia sisi wananchi wake. Kwa hiyo kama tamko linatoka la kuchangia milioni 200 na zimeainishwa zinaenda sehemu gani kwa ajili ya kuwasaidia watu, sisi ni kina nani tusiweze kuisupport hiyo kitu? Kwa hiyo tuwahamasishe wananchi wa kawaida huko popote walipo waingie katika kujisajili kwa ajili ya hii marathon, kitu ambacho pamoja na kuwa unafurahi unakimbia, lakini kuna kitu ambacho umeisaidia jamii. Hujambo lakini?
Niko poa.
Haya.
Sawa bana. Eh bana, ongea na Watanzania hapa wasikose tarehe 2 mwezi wa 9.
Bwana, kama ulivyosema bwana, kutoka brand kubwa EFM Jogging Club. Na mimi unaongea hapa ni Daniel Petrosa, ni meneja wa habari na mawasiliano wa EFM Jogging. Kama mnavyojua Maendeleo wamekuja na marathon hii na kikubwa ni kurudisha kwa jamii, na tarehe 2 ndio kilele cha kuja kukimbia hapa kwenye viwanja vya Green. Basi Watanzania wote twende tukajisajili kwa niaba ya kurudisha kwenye jamii. Sisi ndio jamii na jamii inatutegemea sisi ambao tuko imara barabarani. Kwa hivyo kama brandi kubwa Maendeleo Benki na brandi kubwa EFM zimekutana kwa pamoja na kufanya jambo kubwa, basi we ni nani Mtanzania ukae nyumbani bila kuja kujisajili? Basi twende kujisajili tuweze kurudisha kwa jamii. Jamii inatutegemea sana sisi. Tumesikia naenda kusaidia pia watoto wenye usonji. Ni jambo kubwa sana ambalo kama Maendeleo wamekuja nalo. Kwa hiyo wanajamii tunaambia njoeni tujisajili kwa Maendeleo Marathon tarehe 2 iwe kilele, fly wote kwa pamoja hapa. Kama brandi kubwa tutakuwepo na wewe usikose kuwepo.
Alright. Eh bana, maliza nao basi.
Bwana, mimi niwakaribishe tu Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu jambo ambalo Maendeleo Benki wamelibuni ni wazo zuri la kusaidia watoto ambao wenye usonji, wenye matatizo mbalimbali. Niwaombe wewe Mtanzania ambao unaniangalia hapa na kukaribisha, nenda kakate kachukue kiti zako tarehe 2 tukimbie nao. Kwa kweli ni jambo la busara sana. KKT mna kitu na mtafika mbali.
Sio.
Sawa.
Shukrani sana mwanangu.
Bwana, sawa.
Alright, ni EFM Jogging Club kutoka Dar es Salaam Tanzania, ambao nao pia wanashiriki Maendeleo Bank Marathon tarehe 2 mwezi wa 9 hapa viwanja vya Green Park Masaki, Dar es Salaam Tanzania. Mimi naitwa John Pazia, kilomita 21 nitazikata kukimbiza upepo ili kuwasaidia watoto kutoka kwenye mahitaji maalum pale Kilimanjaro KCMC na pale Mtoni Diakonia Temeke, Dar es Salaam.